Simama hapo, simama hapo.
Nini?
Simama hapo dereva.
Ha? Nini huyu?
He? Wewe Kobisi.
Kobisi, nini? Nini? Hey.
Baba.
Naam.
Yaani hichi kizunguzungu nilichokisikia. Ake unaweza katapika nyongo baba.
Nini anajilegeza huyu? Hivyo kwa jana kwa anakaaje wewe? Eh? Mtoto wa kiume kaza.
Mimi siongee na ugonjwa wa akili.
Wagonjwa akili wapi? Mwenyewe songea na watu wenye laana. Wewe sina laana mama wewe.
Hebu nyamazeni na nyie. Kelele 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 za nini? Eh? Hebu. Ah. Sasa jamani, tuna taarifa njema. Mgonjwa anaendelea vizuri na amechukuliwa, yuko kwa Chiku. Kwa maneno mengine inabidi sasa twende kwa Chiku.
Fadhali.
Basi tuingie twende.
Wewe Kobisi. Ha? Wewe Kobisi. Sasa baba Kobisi mwana anakaa kule nyuma, mimi nakaaje baba? Eh?
Sasa mama, si unaweza ukakaa hata mbele.
Hapa haiwezekani baba, mimi mtu wa kike jamani, mbona mnanifanyia hivyo jamani? Bwana Kobisi toka bwana huko bwana. Mimi nakaaje hapa jamani? Ah. Yaani je, kwa sijakuja kumuona mwanadamu ningesema haya mimi simwangalii, sijakuja kumwangalia mgonjwa. Yaani kwa vile wengine hatujaolewa tena hatuna ndoa tunadharaulika jamani. Kwa nini lakini? Hivyo ingekuwa chini ngombe kaa hapa mbele kweli? Yaani mtoto wa kike anakaa hapa mbele kweli jamani, si hatari hii hapa. Baba mimi hata sijapenda yani.
Dereva, tupeleke.
Ah, wapi?
Mikocheni njia panda.
Ah, okay sawa.
Jamani, inakuwaje?
Jishikilie.
Jishikilie nini toka hapa na wewe? Kubwa zima zembe. Sijapenda. Yaani sijapenda kabisa baba, sijapenda. Yaani mimi naonewa sana. Yaani naonewa nadharaulika. Ukiwa una kitu kwenye familia unadharaulika. Sijui kwa nini yaani familia unadharaulika ukiwa una kitu.